Ladies and gentlemen.
Kwa taarifa za habari, burudani, gossip, full entertainment toka pande zote za pwani, mashariki, kaskazini, kusini, utazipata ndani ya Jesbcrazy Media. Una habari wewe? Una habari za kimziki? Piga simu basi kupitia 0727600925.
Check check mtaani na Jesbcrazy Media, ambapo siku ya leo nakuletea burudani ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari. Naam, kumetokea beef mpya, sijui ni beef ama tuite kiki, ambapo msanii ambapo pia ni producer ameweza kumlaumu msanii Chikuzee kuanza kumtupia maneno ya kimapenzi mapenzi, yani kumkatia, yani kuleta ofisi kidogo kwa mke wake ya Bizzy Key, ambapo Bizzy Key ametumanisha screenshots kwenye mtandao wako wa Facebook akisema huyu jamaa bana, wachana, si kiki natafuta, lakini wachana mimi. Na leo hii nimeweza kuwatafuta Chikuzee na nikasikia upande wake, nikampigia pia simu Bizzy Key, na hivi conversation ilikuwa inaenda.
Eh.
Ye vipi Bizzy Key?
Poa.
Mambo fiti bro.
Safi.
Naam, huyu ni Jesbcrazy Media.
Eh?
Jesbcrazy Media hapa kuulizia kuhusiana na hii issue umepost kuhusiana na Chikuzee na kati ya bonge la mke wako ama ni girlfriend bro?
Eh. Ah, hivyo hivyo sasa.
Hebu nieleze kakua kwaje ndo jamaa ukaamua ukapiga screenshot ukaziweka wazi.
Ah, mimi kawazi, makawazi ana password, mimi niko na password. Unaona? So, yeye alitumia Instagram na hiyo Instagram mimi ningesema si yake, lakini mimi mwenyewe najua ni yake kwa sababu mwenyewe huwa naicheki muda mwingi, kwa sababu pia kuangalia wasanii wenzangu wanaendeleaje.
Na uliweza kudhibitisha kwamba ile account ya Instagram ni yake Chikuzee ama hujafanya utafiti?
Hata unaweza uiangalia kwa sababu ni yake. Mimi niliposti kuhakikisha, kwa sababu kila kitu chenye anafanya anaposti pale. Mimi zote anaenda na posti hapo hiyo account. So hakuna vile kama kuna mtu mwingine anafanya vitu kama hivyo.
Hebu niambie tu una message ipi kwa Chikuzee?
Ah, mimi nikimpa message tu yangu nishampatia tu. Aache hiyo tabia kwa sababu sokati anijui, sokati anijui mtu mwenyewe.
Yaani ache tabia ofisi, ache tabia ofisi ofisi.
Eh, sawa, leo aache hiyo tabia apate vyake, angalie ya kwake, angalie wenzake.
Na nyimbo zako umezitunga ngapi hivi mafans wazisikie?
Mimi nina nyimbo nyingi tu, nilikuwa
Oh, sasa nyimbo yako latest ni ipi?
ya mimi sasa hivi sijachia nyimbo sasa hivi kwa sababu nilikuwa niko na mambo na kutengeneza studio, nishakamilisha studio sasa hivi. Lakini nyimbo ninazo nyingi.
Wewe ni producer.
Bado mimi ni producer, lakini ninaajiri watu kwa sababu lazima wengine wapate chakula.
Alafu una nyimbo hivi karibuni wataka kutoa?
So na mimi sijatarajia kutoa nyimbo karibuni, lakini huenda, lakini sijui. Sijatarajia kutoa nyimbo, lakini ninazo.
Oh, lakini ziko mfukoni za toka wakati wowote hivi.
Anytime.
Ah, sasa nashukuru bro.
Jua kupeti roho yangu menaka.
Nitafuta hello Chikuzee.
Poa poa.
Ni Jesbcrazy Media hapa, blogger.
Eh.
Sasa nilikuwa najaribu kufuatilia issue kuhusiana na hii mambo na we kumkatia bibi yake ama demu wake Bizzy Key.
Na nini? Unaona?
Ehe.
Mimi najua sipendi kiki za kijinga.
Ehe.
Unaona?
Chikuzee.
Sipendi kiki za kijinga kimaswali ya kitu. Unaona?
Ndivyo.
Kiki hata pesa sasa kushoga huko. Unaona?
Ehe.
Ndio ninaongea.
Oh, sa wo wamuonaje yajaribu kutafuta kiki ama ni story zipi hizi? Na tumeweza kumpoteza tena Chikuzee hapa.
Jesbcrazy Media, hapa ndio home kwa burudani.
Ladies and gentlemen.
Kwingineko ni kwamba leo ikiwa siku ya WCW, nimeweza kumpigia producer mmoja hapa Mombasani yajulikana kama DJ Khalid the Legend. Kuna msanii wa kike ambapo yuko under his managerial team, Sis P. Sis P ni nani? Kulikuwa na madai kwamba walikuwa kimapenzi mapenzi, walikuwa na uhusiano wa karibu karibu, yani producer na msanii ni kama pasta kula kondoo, lakini wacha tuseme hiyo ni kwamba producer Khalid ameweza kuzungumzia kuhusiana na Sis P, akakana madai kwamba hawako na uhusiano wa pamoja, ni wa kibiashara. Hivyo basi wacha tuwasikize pia, tumsikize producer Khalid.
Halo.
Yo Khalid the Legend.
Eh, vipi?
Mambo fresh inakuaje bro?
Shwari kabisa.
Mi niko poa. Leo ni Women's Day, kuna msanii wa kike yajulikana kama Sis P.
Una lipi lenye unaweza ambia mafans wake, nini issues kuhusiana tu na Women's Crush Wednesday?
Women's Day ni siku muhimu sana. Nisema tu kweli, dunia bila women.
Ukiangalia kumekuwa na issue kama ile ya Akothee na manager wake kimapenzi. Kuna kitu chochote baina yako na Sis P?
Kitu chochote unamaanisha nini?
Yaani kuna uhusiano wote wa kibiashara, kikazi?
Wa kikazi huko, kibiashara huko, ndio maana umenipigia mimi kuniuliza Sis P. Tuko na uhusiano wa kibiashara huko, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda, so uhusiano huko uhusiano mzuri, environment nzuri ya kufanya kazi.
Hamna zaidi hapo. Ah, naam. Na kuna nyimbo mpya umeweza kuhint kidogo kwamba utakuwa unaipromosha kazi ya Sis P.
Ndio.
Yes, unaweza izungumzia kidogo?
Kwa sasa siwezi zungumzia, lakini kuanzia wiki ijayo nitazungumzia, kwa sababu kuna nyimbo mbili zenye bado sijaamua ni ipi ni ipi itatoka. So tutaamua wiki ijayo kulingana na fulani project fulani za video gani tutaanza naye kwanza.
Yes.
So kwa sasa siwezi kuzungumzia kwa sababu sijui gani itatoka kwanza.
Kuna msanii wa Kimombasa wa kike mwenye unaona kidogo anaweza mlinganisha na Sis P?
Kila mtu ni ana ubora wake kivyake, mwingine kila mtu ana uzuri wake ama thamani yake na hawezi kufananisha na mwingine. Sema hivyo ni kuwa kwa mfano nitaje nyota ndogo, hakuna vile za kulinganisha nyota na SSP kwa sababu nyota thamani yake, ubora wake ni tofauti kabisa na SSP.
Just Be Crazy Media, hapa ndio home burudani.
So kila mtu ana thamani yake na ubora wake.
Ladies and gentlemen.
Aya, poa. Nimeshukuru bro.
Ana noma, karibu anytime.
Asante.
Jesbcrazy Media, hapa ndio home kwa burudani.
Ladies and gentlemen.
Katika hali ya new music, Sultan wa Pwani ameweza kuja na nyimbo mpya kabisa akimshirikisha King Kaka. Amemshirikisha nyimbo mpya sana. Unaweza ingia pale YouTube ukamsearch tu Sultan wa Pwani na utaweza kuona kazi mpya sana ya nyimbo ambayo ameweza kuitoa pamoja na King Kaka.
Jesbcrazy Media, hapa ndio home kwa burudani.
Ladies and gentlemen.
Kwingineko ni kwamba kuna event Lioness Talked Africa straight out of Italy na DJ Bunduki fresh from Bahrain, yani wako kwa One Love ya Youth Empowerment Concert this Saturday pale ndani ya Camp David Mtopanga. Usikose, tokelezea, alafu tuone inakuwa namna gani. Imekuwa Jesbcrazy Media, tuzidi kusaidiana, kupushiana, tuzidi kuwa pamoja.
Ladies and gentlemen.
Kwa taarifa za habari, burudani, gossip, full entertainment toka pande zote za pwani, mashariki, kaskazini, kusini, utazipata ndani ya Jesbcrazy Media. Una habari wewe? Una habari za kimziki? Piga simu basi kupitia 0727600925.
Hakuna kulala mwanangu, twende sheshe. Yeah. Tunajua tena eh? Noma. Bonge la sheshe sheshe, sheshe la kiukweli kabisa, hamna kubatisha hapo mwanangu. Full sheshe, full kujachia. Hii ni special dedication kwa rais na naibu wa rais wa sheshe JRG Escobar babake.